Nyanja TV habari. 74 wakamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Katavi kwa makosa mbalimbali ya kihalifu na wengine 12 kwa tuhuma za mauaji. Jeshi hilo la polisi pia limefanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali kutoka watuhumiwa ikiwa ni televisheni 7, bunduki moja aina ya gobore na madawa ya kulevya aina ya bangi, pia nondo, pikipiki moja na mtambo wa kutengenezea pombe alamu ya moshi. Kasta Ngonyani, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, anatueleza haya.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya operesheni, misako, doria na mafanikio ya kesi mahakamani mwezi wa Juni 2024, ikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu ambao tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 74 wakiwa na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Watuhumiwa 30 wamekamatwa wakijihusisha na matukio ya unyang'anyi, uporaji hasa nyakati za usiku, na wamekutwa wakiwa na mali zidhaniwazo kuwa ni za wizi: televisheni 7, vipande vya nondo, pikipiki moja yenye namba ya usajili MC 114 DLT aina ya Star, vipande vya vitasa ya milango, vifaa vya baiskeli, bomba za maji, vifaa vya pikipiki, loki za madirisha, madirisha ya aluminium. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 12 wakijihusisha katika matukio ya mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti, na mara baada ya utaratibu za kiuchunguzi na kisheria kukamilika watafikishwa mahakamani mara moja.
Kasi ya makosa ya kihalifu mkoa wa Katavi ikoje kwa sasa? Elimu inawafikia wananchi? Kasta Ngonyani anaendelea kufafanua jinsi gani jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi linavyowajibika katika utendaji kazi.
Kuna mradi wa polisi jamii. Katika mradi wa polisi jamii, mradi wa kwanza ni polisi kata, kupeleka kila kata askari wenye nyota moja wapo kule kwenye kata. Wale askari kazi yao kubwa ni kutoa elimu na kwenda kuzuia uhalifu usitendeke. Kwa hiyo wanapita kila mtaa, kila kitongoji na nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi waachane na kujichukulia sheria mkononi, waachane na wivu wa kimapenzi na waachane na ramli chonganishi. Kwa hiyo imesaidia sana kupunguza makosa mkoani kwetu Katavi kwa ajili ya hizo elimu zinatolewa. Hata mimi mwenyewe kamanda napita natoa elimu vijiji kwa vijiji tunapita, kata kwa kata tunapita kutoa elimu hizo. Ndio maana sasa hizi matukio yale makubwa yamepungua. Sasa hivi wanaoua ni wachache kutokana na watu wengi tayari tumeshawakamata, wameshafikishwa mahakamani.
Ambapo tumekuja kwa ajili ya kuweza kusikiliza kamanda anatueleza nini akisoma taarifa ya mafanikio ya jeshi la polisi katika misako inayoendelea hapa mkoa wa Katavi. Mimi ni Laurent William kutoka Nyanja TV.